Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Mapema tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2023, ikiwa ni siku ya Ijumaa na siku ya tarehe 11 ya mwezi wa pili mwaka 2023, tumeweza kuishuhudia michuano mikubwa ya kombe la klabu bingwa barani Afrika ikianza kutimua vumbi katika viunga mbalimbali barani Afrika. Ikumbukwe timu ambazo kwa sasa zinashiriki michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika ni timu 16 kutokea nchi tofauti tofauti, na katika timu hizo 16 zimeweza kuunda magrupu manne, ambapo magrupu hayo yameunda timu 4-4. Kwa hiyo mshindi wa kwanza na mshindi wa pili moja kwa moja wataweza kufuzu hatua ya robo fainali ya michuano hii mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaipenda klabu ya soka ya Simba ambao ndio wawakilishi pekee kutokea katika nchi ya Tanzania katika michuano hii ya kombe la shirikisho kombe la klabu bingwa barani Afrika, hebu bonyeza like alafu nenda eneo la comments ka comment kwa performance ambayo Simba wameweza kuionyesha katika mchezo wa kwanza dhidi ya Horoya ugenini kwa kupoteza bao 1-0. Je, jinsi ambavyo Simba wameweza kucheza, wataweza kufika mpaka hatua ya nusu fainali? Kwa sababu malengo ya Simba ni kufika nusu fainali ya michuano hii mikubwa ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Sasa kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF wameweza kuzitangaza timu 10 ambazo zimeweza kucheza katika performance ya hali ya juu katika michezo ambayo imeweza kuchezwa weekend iliyomalizika kunako klabu bingwa barani Afrika. Kwa mujibu wa shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, hizi ndizo timu 10 ambazo zimeanza vizuri katika michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tukienda kuanzia klabu ambayo inakamata nafasi ya kwanza ni Raja Casablanca ama Raja Club Athletic. Raja Club Athletic ni timu kutokea katika nchi Morocco, ambapo wao wameweza kushikamata nafasi ya kwanza wakiwa na wastani wa 7.23 kati ya 10, yani average yao ni 7.23 kati ya 10. Kwa hiyo ukiujumla wachezaji wa Raja Casablanca waliweza kujituma katika mchezo wao kwanza, kwa hiyo imeweza kuleta performance ya 7.23 kati ya 10. Na ikumbuke Raja walikuwa nyumbani wakicheza na Vipers ya nchini Uganda na wakaweza kushinda bao 5-0. Nafasi ya pili ni Mamelodi Sundowns kutokea Afrika ya Kusini, ambapo wao wana wastani wa 7.06, ambapo wao Mamelodi Sundowns walikuwa Afrika ya Kusini wakicheza na Al Hilal Omdurman kutokea katika nchi ya Sudani. Kwa hiyo wao wameweza kukamata nafasi ya pili wakiwa na average hiyo kati ya 10, 7 kati ya 10. Na nafasi ya tatu ni Esperance de Tunisia wakiwa na average ya 7 kati ya 10, ambapo kwa upande mwingine Esperance walikuwa nyumbani wakicheza na Al Merrikh na wakafanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Nafasi ya nne ni CR Belouizdad kutokea kule katika nchi ya Algeria. Wao wana wastani wa 6.95, ambapo CR Belouizdad wao walikuwa ugenini wakicheza na Zamalek ya Misri na wakashinda bao 1-0. Na nafasi ya tano inakamatwa na Atletico Petros de Luanda. Hii ni timu kutokea Angola ambapo wao wana wastani wa 6.85, ambapo ikumbukwe Atletico Petro de Luanda walikuwa nyumbani wakicheza na JS Kabylie ya kule nchini Algeria. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine wameweza kupata average ya 6.87 kati ya 10. Na nafasi ya sita inakamatwa na Horoya kutokea Guinea, ambapo Horoya walicheza na Simba Sports Club. Average yao ni 6.84, ambapo Horoya walishinda bao 1-0 dhidi ya Simba. Na nafasi ya saba ni Zamalek Soccer Club kutokea Misri, ambapo wao walikuwa nyumbani wakicheza na CR Belouizdad, lakini waliweza kupoteza kwa bao 1-0, na average yao performance yao ni 6.75 kati ya 10. Kwa hiyo Zamalek nafasi ya saba. Na nafasi ya nane inakamatwa na Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania wakiwa na average ya 6.69 kati ya 10. Na ikumbukwe Simba walipoteza ugenini dhidi ya Horoya, lakini average yao ndio hiyo hapo 6.69 Na nafasi ya 9 ni JS Kabylie kutokea katika nchi ya Algeria, ambapo JS Kabylie waliweza kutoa sare ya 0-0 dhidi ya Atletico Petro de Luanda. JS Kabylie wana wastani wa 6.69 kama Simba. Na nafasi ya 10 ni Al Hilal Omdurman wakiwa na average ya 6.67 kati ya 10, na Al Hilal Omdurman walicheza na Mamelodi na kupoteza kwa bao 1-0. Hizo ndizo timu 10 ambazo zimeweza kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika katika wiki ya kwanza. Nenda eneo la comments ka comment kwa Simba kukamata nafasi ya 8, japokuwa alipoteza lakini wachezaji walikuwa katika performance ya hali ya juu. Kama mwana Msimbazi, taarifa hizi umezipokea vipi? Asante, bye bye.